Hatimaye Rais wa Rwanda Paul Kagame amekubali mazungumzo ya kusitisha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye aliionya Rwanda kusitisha vita.
Mmiliki halali wa chaneli hii ni Ayubu Mwanisenga. Hapo kwenye picha kama unavyoniona, mimi ndiyo naitwa Ayubu Mwanisenga. Hakikisha una subscribe pamoja na kushare na kulike ili uweze kupata habari mbalimbali katika chaneli hii. Asante.
Kagame amesema kwamba amesema kwa maelezo hayo yuko tayari kufanya mazungumzo haraka kumaliza vita hiyo. Alisisitiza kwamba anataka mazungumzo yagusie kiini cha mzozo huo ili kuwa na mwafaka wa kudumu. Umeelewa ndugu yangu? So mpaka sasa hivi Kagame ameisha kubali kukaa chini kuweza kuzungumza na mwenzake Felix Tshisekedi, lakini anachokidai ni kwamba yeye anataka mazungumzo yao, hata wakikaa chini kuzungumza mazungumzo yao lazima wagusie kiini ambacho ndio chanzo. Kwa maana nyingine ni kwamba makubaliano ama maagano ambayo waliwekeana kutoka nchi zao, kutoka nyuma huko wakati wanawekeana mikataba. So hicho ndo kitu ambacho amekuwa akisisitiza sana Rais wa Rwanda Paul Kagame kwamba anachokitaka yeye hana shida na mazungumzo, yeye hana shida na makubaliano, lakini anataka kile kilichokuwa kiini, yaliyokuwa makubaliano, anataka yazingatiwe na wakubaliane na wapatane kwamba tulichokuwa tumekubaliana mwanzoni ndicho kinachotakiwa kutendeka. Labda kwa wale wasioijua historia ya Rwanda na Congo kidogo, maana kuna watu wanajaribu kujiuliza wa M23 ni nani na wanadhaminiwa na nani, na M23 wanapewa silaha na nguvu na nani. Sasa Marekani ni kama unavyoelewa, Marekani ndiyo baba wa mataifa yote. Marekani anajua kila kitu. Lakini nikukumbushe kwamba ni jana hiyo hiyo Ufaransa iliweza kutoa kauli kwamba iliweza kuiambia UN kwamba inataka UN itambue kwamba Rwanda yuko nyuma ya mapigano yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia ukikumbuka utaona vile ambavyo balozi mbalimbali ziliweza kuchomwa pale Kinshasa, ikiwemo balozi ya Ufaransa, ikiwemo balozi ya Marekani, ikiwemo balozi ya Kenya na balozi zingine ziliweza kuchomwa pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So baada ya hayo matukio Ufaransa ilikuwa ya kwanza kuongea about mzozo ambao unaendelea kule DR Congo. So yenyewe iliweza kuongea mapema kabisa kwamba inaitaka UN watambue kwamba vita ya Congo na M23 nyuma yake kuna Mnyarwanda. Baada ya hiyo kauli ndipo Marekani alipoinuka na kumwambia Kagame aweze kuachana na hiyo michezo mapema kabisa, aweze kuachana na kuunga mkono na kudhamini kundi la M23. So kwa haraka haraka labda nikuelezee M23 ni wakina nani na kwa nini waliitwa waasi na kwa nini wanaweza kupigana na serikali na kwa nini Rwanda anakuwa nyuma yao kuwa support. Nataka nikwambie kwamba M23 ni wa Kongo, lakini M23 wana damu ya Rwanda. Lile ni kabila. Wanyamulenge ni kabila la Wanyamulenge. M23 ni kabila la Wanyamulenge. Ni wanajeshi ambao kabila lao ni Wanyamulenge. So ni Wanyamulenge ambao wamezaliwa Kongo na baba zao wamekulia Kongo, lakini kabila la Wanyamulenge limetokea Rwanda. So ni kama vile naweza nikasema kwamba ni kama vile sisi kwetu huku Tanzania tuna Wajaruo, lakini pia Kenya tuna Wajaruo. Ukiangalia kiasili Wajaruo wametokea wapi, Utagundua Wajaruo wametokea Kenya. Ukiangalia Wakuria wametokea wapi, utagundua asili yao imetokea Kenya. So lakini mtu akishazaliwa kwenye nchi yako, akishazaliwa, ndio maana utaona kuna Mabraki Amerika. Mtu akishazaliwa kwenye nchi yako, baba amezaliwa hapo, hata kama historia ya mababu inasema kwamba alitokea wapi huko, ana haki katika hiyo nchi kwa sababu amezaliwa hapo. So kitu pekee ambacho wao wanakipigania, M23 wanakipigania na Wanyarwanda wanakipigania ni kwamba mwanzoni kabisa walitaka serikali ya Kongo, mwanzoni kabisa mwa mikataba yao na mwanzoni mwa vita yao ni kwamba waliitaka Kongo itambue kwamba kabila la Wanyamulenge ni Wakongomani, na kwa sababu wamezaliwa Kongo, basi Kongo iwatambue kama na wao wana haki katika hiyo nchi, kwa sababu babu zao wamekulia hapo na maisha yao yote wamekulia hapo. Lakini inavyosemekana sasa, sitaki kuzungumza kama ninajua mikataba, ni kwamba inavyosemekana ni kwamba hapo awali Kongo ilikuwa inabagua sana kabila la Wanyamulenge. Umeelewa? Kabila la Wanyamulenge ilikuwa inabagua sana. So hawa Wanyamulenge wakakaa chini wakasema, kwa nini tunabaguliwa wakati sisi tumesoma, wakati sisi pia tuna haki katika taifa hili, kwa nini tunabaguliwa? Hebu tuanze kupeleka sera, tuanze kupeleka malalamiko yetu kwa serikali ili tuone kama tunaweza pia pata haki yetu. Sasa hilo swala liliweza kumuumiza Kagame, akaweza kuingilia kuanza na yeye kuitaka Kongo iweze kuwatambua kwa nini inawanyanyapaa watu wa kabila lake. Kabila ni Mnyamulenge na Wanyamulenge wametokea Rwanda. So hapo ndo kilikuwa chanzo kikubwa. Na kibaya zaidi ni kwamba viongozi ambao walikuwepo madarakani hususani Joseph Kabila ambaye aliondoka madarakani ndo akamwachia Tshisekedi. Yeye kwa historia, sitaki kuongea mengi, lakini kwa historia ana damu ya Kongo inavyosemekana, pia na yeye pia alikuwa Mnyamulenge. So alifanya kuwaingiza Wanyamulenge sana kwenye jeshi. Wanyamulenge walipata nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi na vitu kama hivyo. So wakapata power kidogo, walivyopata power kidogo ndio sasa wakaanza kujiunga Wanyamulenge, kujiunga kwamba kwa nini tuonewe katika nchi yetu, kwa nini tunyanyasike katika nchi yetu, hata kama asili yetu ni ya Rwanda. Hatuwezi kunyanyasika kwa sababu eti tuna damu ama ni kwamba historia inasema tulitokea Rwanda. Haiwezekani. So ndio wakaunda nini? Wakaunda kikundi chao sasa cha Wanyamulenge, wakapeleka sera zao mbele ya serikali. So kulikuwa na makubaliano fulani ambayo serikali na hilo kundi ambalo kwa sasa ndio linaitwa M23, kulikuwa na makubaliano fulani. Jana niliweza kukwambia nikakwambia unaposikia M hiyo ni March 23, ni March 23 ndipo waliketi kati ya hilo kundi la waasi wa M23 na serikali kuweka mikataba ya makubaliano namna ambavyo wao pia watashika nyadhifa katika serikali ya Kongo. So wakasema kwamba ni vizuri tutunze kumbukumbu, na hii kumbukumbu tutaiita M23 ili tuwe tunakumbuka kwamba tarehe kama hii na mwezi kama huu basi tuliweka makubaliano haya. Wanavyosema na inavyosemekana ni kwamba serikali ya Kongo ilikiuka makubaliano yao, kwamba wao pia walikuwa wanataka wafike mahali wagombee mpaka urais na vitu kama hivyo, wapewe nyadhifa mbalimbali. Sasa unaelewa serikali pia inakuaga na uelewa wake. Kwa hiyo walipokiuka makubaliano ndipo hawa jamaa wakaenda msituni, wakasema sisi hatutakubaliana na hii serikali, na ndiyo kilikuwa ni chanzo cha mapigano Kongo mpaka wa leo. So hiyo ndio historia fupi na historia inayowahusu nini Kongo na Rwanda. So Kongo kuwa nyuma ya M23, Unaweza ukaona ni kama vile ana haki kwamba anapigania watu wake wanaonyanyasika nini? Wanaonyanyasika Rwanda kwa mujibu wake yeye, wanaonyanyasika Kongo, anapigania watu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba wale waliokuwa hawaelewi historia fupi ya nini mzozo ama nini kinacholeta chanzo cha vita ya DRC Congo na Rwanda na M23, hiyo ndio historia fupi. Sina la ziada kwa wakati huu, nafikiri tuachane kwa namna hiyo, lakini usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uweze kupata habari mbalimbali zinazojiri katika ulimwengu huu. Asante.